Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Leo nataka ni visa au vitatu swa ndani yake. Mwalimu wa madrasa au ukipenda wewe ita mwalimu wa shule, maanake ndo walimu siku hizi au madrasa zimekuwa hakuna, na ukipata madrasa zipurukunyu ni zile zijana zitoto wa kufundishwa alfu ba ta tha, lakini wa kusoma elimu ya dini kama wanavyosoma elimu ya dunia hakuna. Huyu mwalimu alikifundisha wanafunzi siku hiyo, akaambia wanafunzi, leo nataka tutoke klasini twendeni pale nje kwenye chini ya miti tusomeshane pale. Wanafunzi bitabia wakafurahi kwamba leo tutapata upepo, breeze ile tutapata fresh upepo, weather nzuri ni na tutakuwa na uhuru kule chini ya miti, si kama hapa klasini hata upate kupiga makelele. Yule mwalimu walipofika chini ya miti pale, kabla hajaanza somo, akamuita mwanafunzi akamwambia njoo. Akamwambia hebu nenda kuna ule mti mdogo pale, nenda kausumue. Yule mtoto akaenda, shajara saghira faqalaaha, akausumua ule mti mara moja tu. Alipomletea akamwambia, wale wanafunzi wote waangalia, kutaka kuchapwa sisi. Akamwambia niletee na ule mwingine pale. Hakumwambia niletee ule na ule, mwanzo niletee yule tu. Akamwambia na mwingine pia ni mdogo. Yule mwanafunzi akaenda akautekua mara moja, akamletea. Alipomletea wanafunzi sasa, angalia tatumwa nini? Akamwambia sasa, umeliona lile jiti kubwa lile, nataka uniletee lile. Ule mwanafunzi akasema pale pale, mwambia mwalimu, ni muhali, vipi nitaweza kutekua mti kama ule? Mti ule ushakita mizizi, mti ule ushastawi, ushakuwa mkubwa, una siku nyingi ule mti, hauwezi kutoka kabisa. Akamwambia una hakika? Akamwambia naam, mimi nina hakika. Akawauliza wale wanafunzi, ati ule mti hauwezi kutoka? Akamwambia hakuna weza kutekua mti kama ule. Ule wa zamani, una siku nyingi, umekomaa. Mbona hii umeweza? Kwani hizi miti? Akamwambia hii ya jana na juzi. Muna hakika hauwezi kutoka ule mti? Wale wanafunzi akamwambia tuna hakika. Akamwambia sikilizeni basi wanangu, hivi hivi ndo huwa ada na dasturi na mila na tabia. Tabia mbaya ukiwa nayo, ikiwa ni mpya, ukifanya haraka kuitoa bado ndogo, kama ule mti utaitoa kwa rahisi, lakini ikikaa sana, ikipevuka, utashindwa kuiacha. Kwa hiyo kila mmoja katika nyinyi kama ana tabia yoyote mbovu, kuiacha ni sasa. Akisubiri kila akikuwa ni kama ule mti nayo yakuwa, baadaye mtashindwa kuacha. Kwa hiyo ni kuanzia sasa, kila mmoja ajiangalie, mwenye tabia ya uvivu aiache, tabia ya urongo aiache, tabia ya umbea aiache, usabasi aiache, tabia ya kusengenya aiache, tabia ya kuiba. Kuanzia sasa bado mti ukalimchanga unauweza kuutekua. Na tabia ni hivyo hivyo, ikiwa ni changa waweza kuta, lakini ile tabia ikipevuka, ndiyo kama ule mti ukipevuka ni kazi kuutoa ule mti, haitowezekana tena. Kisha utawapa wazazi wako tabu, utawapa viongozi wa serikali tabu, utawapa majirani tabu. Kwa sababu gani? Ile tabia imekita, imekuwa ni pevu, imekuwa ni ya siku nyingi sana. Kwa hiyo kila mmoja aangalie, ukijiona umeanza kuwa na tabia hairidhii, mapema fanya bidii haraka kabla haijapevuka. Na ukimwona mtoto wako ameanza kubadilisha badilisha mpangilio, mapema anza, usingojee. Tukua hatua chap chap ya kumaliza ule mti, utekue. Usiseme nitaukata au utaota tena. Kutekua manake ni kuondoa ile sehemu. Hichi ni kiswa cha kwanza. Kiswa mara nyingi si fanyia mtu umemfanyia mtu, lakini mara nyingi kumfanyia mtu huwa umejifanyia we mwenyewe, hujui tu, wewe huwa hujui, lakini hakikatul amri ni wewe lile ulilifanyialo. Mchagulia zuri, umejichagulia wewe; umemchagulia baya, umejichagulia wewe. Mume siku moja alimchukua mke wake, kamwambia, leo taka twende tukatembee mall, shopping center, nataka twende tukatembee maduka ya kununua vitu, ile maduka makubwa makubwa. Kamwambia wataka kununulia kitu? Akamwambia la, nataka tukatembee tu, angalie kuna bidhaa gani mpya zimekuja, kuna vitu gani, tutembee tu. Wakatoka mume na mke mpaka mall, mpaka supermarket, sijui ite wewe shopping centers, city center, ya center, ite utakavyo. Walipofika wakapiga raundi, mke wake akamwambia, mmezunguka mashallah, mmeona vitu vizuri vizuri. Akamwambia, basi mi nakuomba, nataka umtafutie mamangu kitu kile ambao wewe ni choice yako, waona ni kizuri. Tripu hii tuache, mimi nitaka kumnunulia mama nini, nataka kitu ambayo kwamba choice ambayo kwamba wewe waipenda, hichi ndo kizuri kwako wewe, alafu usinioneshe mimi, mwambie wale wahudumu akutilie kwenye ile karatasi ya nini ya zawadi ile yaitwaje? Ha? Wrapping paper, ile karatasi nzuri na maua maua namna ile, afunge ile zawadi. Ule mke ya wivu, huyu badala kunambia mimi nichague, unambia mchagulie mama yake. Ngoja na mimi. Akenda akatagua, akachukua champali, viatu vya kuendea choni, chagua champali, akamwambia ule, funga vizuri zisitambulikane kama ni champali, na kama kuna kiboksi tia ndani. Bas ule mume hakutaka kujua nini, akampa mkewe kadi, nenda kalipe, ili mimi sijue umechukua cha bei gani wala bei gani, wewe lipa tu. Mke akaenda akalipa. Mke unena tantambua hiyo, mbona hakunambia nijichagulie mimi, humchagulia mamake, na mimi ataona. Basi wakaenda zao nyumbani, wameketi usiku, mume akamwambia, hii mmesahau ile amana ya mama, naomba unipe. Siungojee asubuhi. Akamwambia hii ndo time nzuri ya kupeana zawadi. Ule akatukua akampa. Alipompa tu ule mume akamwambia, mke wangu, siku zote mimi nakununulia choice yangu, mara hii nikataka ujinunulie mwenyewe choice yako hii hapa. Siku zote mimi kila nikinunua hununua ni choice, henda ikakuridhisha, henda ukawa hukuiridhia, lakini umeikubali tu kwamba mume wangu ameniletea. Mara hii nikataka wewe mwenyewe ujichagulie choice yako, ndo nikakwambia mimi nilitaka kufanyia surprise, nikakwambia mchagulie mamangu, lakini ile choice wewe kitu ukipendacho. Kwa hiyo na hakika hichi kiliomo ndani ni choice yako, ni chaguo lako, kwa hiyo hii ni zawadi yako. Ule mke alianguka kwa kitako, sema ngejua ningejichagulia iPhone 13 Pro Max Amechagua viatu vya kuendea choni. Kiso kikiangalia cha kutekesha, lakini kiso hakika ni cha kuhuzunisha. Mara nyingi sisi humfanyia mtu, kaona wewe umemfanyia, mpe dala huyo naye mara moja aondoke. Kumbe wewe wajipa wewe lile dala. Mtu amekuja, nisaidie kanzu, ngoja pekua pekua, ukaangalia ile ambayo kwamba umeivaa sana, mpe hiyo. Kumbe wewe wajipa wewe, ni choice yako wewe mwenyewe. Wewe waona ni wamchagulia yeye, kumbe hakika wajichagulia. Na katika mazungumzo ni hayo hayo, na katika matendo ni hayo hayo. Ukimtendea mwenzako zuri, tenda zuri sana, hakika wajitendea mwenyewe. Ukimwambia mwenzako neno, mwambie neno zuri, hakika wajiambia wewe mwenyewe. Iko siku utaambiwa iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Yale yote wewe uliona wawafanyia wenzako, kumbe asili wajichagulia mwenyewe, wewe waona wachagulia. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi. Wewe wapenda upewe choice gani? Ndiyo mtagulie mwenzako. Wewe wapenda upewe kitu gani? Ndiyo mpe mwenzako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Yoyote akiingia hapa saa 7 asifunge swala, wakati wowote tuweza kukata mazungumzo. Yoyote akiingia hapa saa 7 asifunge swala, twaweza wakati wowote kukata mazungumzo. Kwa hiyo mtu akifunga swala si ime.